Yes bwana, siku ya jana tumeona Diamond akiwa na muonekano mpya. Sasa huu muonekano mpya wa Diamond, baadhi ya watu wamejaribu kutoa comment nyingi sana kwamba muonekano wake cha kwanza unafanana na muonekano wa BURNABOY wa zamani. Zile rasta ambazo Diamond ameweza kuziachia zinafanana na BURNABOY, kwa sababu kuna kipindi BURNABOY pia aliweza kuachia nywele katika mfumo huo hapo. So hizi comment pia zimekuwa nyingi sana kwa baadhi ya mashabiki ambao waliona muonekano wa jana wa Diamond katika shughuli ya Haji Manara katika media yake kuweza kutimiza siku 100. Sasa wengine wanasema kwamba ASAKE wa Tandale, wanajaribu kurudisha ule muonekano Diamond na ASAKE. Unajua kila mtu ana maono yake. Kwangu mimi kija binafsi naona sometimes style za nywele huwa zinafanana. Hata mimi naweza nikawa nimenyoa punk fulani hivi la kiwaki la kinyamwezi na mwingine akawa amenyoa hivyo hivyo. So kikawaida hauwezi kusema kwamba mimi nimemwiga yule mtu. Maybe muonekano tu umefanana wa kunyoa kati yangu mimi na huyo mtu. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ASAKE wa Tandale bwana hivi na hivi. Unajua tena maoni ya mashabiki huwezi kuyazuia. So muonekano wake huu mpya umezua maswali mengi sana. Sasa unakumbuka kuna kipindi Harmonize alifanya remix ya nyimbo ya Kontawa. Katika ile remix ambayo alifanya katika nyimbo ya Kontawa, kuna kipindi aliimba pale kwamba nimetoboa mbele ya salamu ya mkubwa na Tandale, mbele ya ASAKE wa Tandale. Kuna iko kitu ambacho yeye aliweza kukiweka kwamba ASAKE wa Tandale. So alikuwa anamlenga Diamond kwamba Diamond ni ASAKE wa Tandale. Sasa bado still watu wanajaribu kuhusisha muonekano huu wa Diamond kwamba kafanana na ASAKE, kwa sababu ukiangalia hizi nywele za Diamond hajazifuga kote. Diamond ana nywele katikati, amenyoa panki fulani hivi kwenye nyimbo ya Utaniua, ile panki lake utaweza kuliona jinsi ambavyo Diamond ameweza kunyoa na muonekano wake ulivyokuwa katika nyimbo yake ya Utaniua ambayo alikuwa yeye na Zuchu. By the way, Diamond alikuwa kama Video King humo ndani. Sasa ukijaribu kuangalia humo ndani ambacho alikifanya Diamond ni kitu kimoja kizuri sana kuwa Video King, na aliparticipate katika ubora na katika viwango vya juu sana. Sasa amesuka hizo nywele Diamond. Sasa ukimwangalia BURNABOY naye nywele zake zipo kwa pembeni hivi, yani huko pembeni ameacha nywele, amesokota dread katikati. Ukimwangalia ASAKE na ni hivyo hivyo ambavyo ASAKE pia yeye ameweza kufanya hivyo hivyo. Sasa ukijaribu kuangalia hivi vitu ni kama kuna vitu ambavyo vinafanana katika style zao hawa watu wawili. So maybe wamejaribu kuhusisha kwamba amefanana na ASAKE wa Tandale. Sasa kama unavyomjua Harmonize bana. So hili nalo Harmonize lazima atapita nalo, na Harmonize ndo alimtunga hili jina Diamond kwamba ASAKE wa Tandale. Lakini unajua tena Diamond ni msanii mkubwa sana, hawezi kuepuka pia kusema maneno. So kama unakumbuka speech ambayo jana Haji Manara aliweza kuzungumza, ushauri ambao alipewa na Diamond ni kwamba kuna wakati hauwezi kuzuia watu kusema jambo lolote lile. So unaweza ukakasirika kuona watu wanasema na nini na nini, lakini sasa ndio ushakuwa tayari mtu maarufu. Hauna namna, hauwezi kuzuia hivyo vitu kwamba watu wasikuseme. Binamu au swaiba, watu lazima tu watakusema kwa sababu hakuna jinsi. Hivyo ni jinsi ambavyo watu huwa wanapenda kusikia kutoka kwa watu, kusemana mambo ya tofauti kidogo, unajua tena ndio vile ambavyo watu wanavipenda. So Harmonize alianzisha jina la ASAKE wa Tandale kwa Diamond. Ndio mtu wa kwanza kuweza kulianzisha hili jina, and then watu wengine pia wakafuata hili jina la ASAKE wa Tandale kutoka kwa Harmonize kumuita Diamond kwamba ni ASAKE wa Tandale. So mambo yakawa mengi sana, watu kujaribu kuwahusisha hawa watu kwamba inakuwaje tena ASAKE wa Tandale, mambo yanakuwa ni mengi sana. Sasa hilo jina je litaendelea kuwepo kwa muonekano Diamond, kwa sababu Diamond anashuti jana kwenye speech yake amesema kwamba nilikuwa na shuti, so nimeweza kuja kiuniuni kwa sababu ya haraka ya kuwahi jambo la ndugu yangu ambaye ni Haji Manara. So alikuwa na shuti zake video. Sasa maybe ndio ile comeback yake ya video. Na unakumbuka juzi kuna mashabiki wa Diamond walifanya maandamano pale Wasafi kutaka Diamond hawezi kutoa ngoma back to back. Yani Diamond aendelee kutoa ngoma zake back to back, asije akapoa. So kuna baadhi ya mashabiki wakajaribu kusema kwamba Diamond kwa nini anatudanganya? Unajua Diamond kwa nini anafanya hivi, atoe ngoma back to back, inakuwaje? Unajua tena. Sasa maybe Diamond ataenda kumaliza kile kiu cha mashabiki zake ambao mashabiki zake wanataka kumuona yeye anatoa ngoma back to back. So mashabiki waliandamana. Sasa tukiangalia pia mapenzi katika ngoma yake ya Mapenzi Yataniua ambayo alishirikishwa na Mbosso, ile ngoma ilishushwa na management ya ASAKE kwa sababu kuna verse ambavyo waliweza kukopi kama ile watakoma njo ili party la wakubwa, vitu kama hivyo. So inasemekana kwamba walikopi melody, maneno ya mashabiki, walikopi melody na nini na nini. So mambo yakawa mengi sana na comment zilikuwa nyingi sana kwamba Diamond Hivi na hivi, hivi na vile. So ngoma ikaja ikaenda ikawa imefutwa kimtindo na kidesign, ikawa ngoma imefutwa. Sasa hapo mambo yakawa ni mengi sana, lakini ndo hivyo bwana. By the way kwamba Diamond watu wanasema kwamba muonekano wake pia kama ASAKE, ASAKE wa Tandale. So hilo jina lianzisha bwana Harmonize. Unajua tena Harmonize na Diamond wamekuwa ni watu ambao hawako sawa kwa muda mrefu sana. And then sasa hivi kama Harmonize pia sometimes unajua tena ukiwa msanii lazima utakuwa unatafuta namna fulani hivi spotlight za wasanii tena kutupiana maneno huku na huku, lakini Diamond kwa sasa hivi nafikiri level ambayo amefikia hawezi kumjibu mtu maybe kwa nafasi yake yeye ambayo anajiona amefikia. And then maybe pia kwa sababu ni mfanyabiashara, anafanya kazi na baadhi ya watu, so inawezekana kufanya kazi kwake na baadhi ya watu inampelekea Diamond kutokutaka kuzungumza ama kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo yeye anafikiri kwamba kwake havina manufaa ya aina yoyote yale. So Diamond kivyovyote vile hatoweza kuzungumzia hizo mambo, itambidi akae kimya maybe kwa sababu ya watu ambao wanafanya nao kazi hivi sasa. So itamlazimu Diamond ajaribu kukaa kimya, asiweze kutia neno lolote lile katika swala hilo. So huo ni ukubwa ambao Diamond maybe anajaribu kuonesha katika muziki wake. So hata ikitokea Harmonize anajaribu kusema kiasi gani kuhusu Diamond, muonekano wake, kuhusu Diamond vitu vyake, lakini Diamond anaweza asitie neno lolote lile kwa level ambayo Diamond sasa hivi amefikia ama level ambayo Diamond sasa hivi anayo. So huo ni ukubwa ambao Diamond sasa hivi yeye anao. So tusitegemee kumwona Diamond anaweza kutia maneno ama Diamond kutia jambo lolote lile katika maybe misemo, maybe katika maugomvi na watu, maybe katika jambo aina lolote lile ambalo watu wanategemea kumwona Diamond ametia neno. So Diamond sasa hivi hawezi kutia neno na namna lolote lile, japokuwa wamekuwa watu ambao sometimes wanatupiana maneno maneno ya huku na kule, vijembe na nini, lakini Diamond hatujaona kumwona Diamond anajibu ili swala au anajaribu Diamond kulikomentisha ama kulitolea ufafanuzi wa namna yoyote lile. Sana sana tu baadhi ya wasanii wamekuwa watu wakijaribu kumzungumzia Diamond, and then kama bwana Chibu hivi ameamua kukaa zake kimya, hataki kutoa spotlight kwa mtu, hataki kufanya jambo lolote lile kwa mtu kwa hivi karibuni. So Diamond amekuwa mtu wa namna hiyo hivi karibuni, na amekuwa hivyo. Hata unajua issue ya Rayvanny kutoka WCB, Diamond yeye hajatia neno lolote lile, zaidi sana sana tu kukaa zake kimya, mambo mengine yaendelee. So anajaribu kuonyesha ukubwa wake Diamond kwamba yeye ni godfather na amesaidia watu wengi sana, so hawezi kutetereshwa na baadhi ya maneno machache kutoka kwa watu. Sasa hapo Diamond anajaribu kuonyesha godfather wake na ukubwa wake ambao Diamond yeye anao.